Paradise Mission Pre and Primary School iliyoko mji mdogo wa Mbalizi mkoani Mbeya tayari imesajiliwa rasmi kwa namba EM 18179. Shule ni ya kisasa yenye ubora wa kimataifa. Wameanza kutoa fomu za kujiunga kwa madarasa ya awali na msingi, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na sita. Shule ni ya kutwa. Karibuni. Ada yao ni nafuu kabisa.
Mtazamaji wa Umoja TV, hapa ni katika shule ya sekondari Sangu ambayo inapatikana hapa jijini Mbeya. Kwa takriban siku mbili hivi mfululizo, walimu pamoja na wanafunzi wa shule hii waliweka mgomo wakigomea kuondolewa kwa mwalimu wao ambaye alikuwa akikaimu nafasi ya mkuu wa shule Mwalimu Elson Kapiera na kuletwa mwalimu mwingine kwa ajili ya kushika nafasi hiyo. Hatua hiyo ilipelekea kutokuendelea kwa masomo na ikasemwa kwamba wanafunzi pamoja na walimu wa shule hii wametia mgomo. Pengine mwalimu anatuambia nini hasa chanzo cha mgomo, mbali na hayo ambayo nimekujuza.
Iko tu ya utawala, yaani ambao wenye shule ambao ni jumuiya za wazazi mkoa, wilaya wanao taarifa. Tulifikiri watakuja kuwa masomo asubuhi, hawajatokeza mpaka sasa hivi. Kilicholeta shida zaidi ni gari hilo la CCM kutokea. Kwa wanafunzi wakafikiri amekuja sasa kuletwa ambaye hawamtaki. Na kwa sababu huyu anayeletwa matokeo yake ya shule yako chini kuliko ya hapa, na uendeshaji wa shule uko tofauti. Hii ni shule kubwa, kula nakotoka ni shule ndogo, na shule hizi ziko na walimu. Mkuu wa shule aliyeko amestaafu Mkukuku, kwa watu wako kwenye tension. Sasa kawa analeta tena mgeni na shule hizi zinayumba. Kwa hiyo hicho ndio kilichofanya wanafunzi wa riot.
Hofu yenu nyinyi walimu
Hofu yetu hasa kwa wanafunzi ni wako wa kidato cha sita ambao wanamaliza mwezi wa 5 tarehe 4. Kubadilishiwa utawala hapa, wanahisi matokeo yao yatakuwa mabaya zaidi, kwa sababu matokeo ya moko nayo sio mazuri. Kwa walifikiri wangemaliza kwanza alafu ndo aje huyo mwingine. Alimestaafu mtu anaitwa Mwalimu Kukuku. Anayembadili ni mwalimu kutoka Itende Sekondari anaitwa Mr. Ndonde.
Ambao ndo hawamtaki.
Kapiera alikuwa amekaimu kwa muda mrefu ambao wanafunzi wanamtaka. Kwa wangependa kuendelea na huyo kwa muda mrefu, kwa sababu alikaimu hata wakati mkuu wa shule yupo, alienda masomoni akakaimu kwa muda mrefu. Kwa hiyo hapa next kama mkuu. Sasa wanaposikia kwamba huyu anatoka, wanafunzi wana react pamoja na walimu.
Tukumbushe majina yako.
Mimi ni Mwalimu Lusekero Cheyo, ni mwalimu msaidizi taaluma.
Asante.
Ndio.
Kwa sababu shule hii inamilikiwa na Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wa chama hicho Alfred Somba amefika hapa na kuzungumza na walimu pamoja na wanafunzi.
Jina naitwa Alfred Somba, mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Mbeya mjini. Mimi nilikuwa naelekea ofisini, sasa nilipofika hapa nimekuta wanafunzi wengi nje ya shule. Lakini nimewasikiliza, wanasema wao wamebadilishiwa uongozi, lakini kiongozi aliyekuwepo amestaafu. Kwa hiyo wao kiongozi makamu ambaye alikuwepo walikuwa wanampeleka kwa mkuu wa shule ya Itende sekondari, na kwamba huyo wa Itende ndo aje hapa. Sasa katika hiyo hali nafikiri hiyo hali ni ya walimu na wanafunzi hawajakubaliana na hilo jambo. Na uongozi ni wa walimu, administration ya walimu, kwa sababu mkuu wa shule anapokuja kwenye mabadiliko ya mkuu wa shule, sidhani kama mwanafunzi anaweza akajua. Sasa nafikiri ni swala la walimu ambao wao hawajakubaliana na hilo swala, wameamua kutengeneza hali kama hii. Lakini sisi tumewaambia hapa, kwa sababu wao wamesema kwamba hatutaingia madarasani na toka jana hatujapata masomo mpaka leo. Kwa sasa sisi kama chama ambao tunasimamia serikali, ndio maana nilikuwa nawaeleza hapa, huyo makamo mkuu wa shule hii ya Sangu Sekondari atarudi ili nyie muendelee na masomo. Na wamelalamika form 6 kwamba sisi tunaelekea kwenye mitihani. Kutubadilisha walimu maana yake tunataka mtutengezee mazingira ambayo sisi yatatupa wasiwasi, kwa sababu watakuja walimu wageni. Kwa hiyo mimi nimewaambia hapa wanafunzi, sasa tunataka tukutane na walimu. Walimu wametufungia hapa, hatujaingia, lakini mimi kama mwenyekiti siwezi kuondoka eneo hili wakati hali hii naiona bado haijakaa vizuri. Kwa hiyo nitaka tu tukutane na walimu, tuwahakikishie hilo kwamba huyo mwalimu ambaye ameenda ameandikiwa barua na jumuiya ya wazazi ambayo iko ndani ya chama chetu cha Mapinduzi, ni jumuiya ya chama, kwamba aende kuwa mkuu wa shule ya Mbalizi na Waitende aje hapa kuwa mkuu wa shule ya Sangu. Hilo swala tutaweza kulipangua na wao wakaendelea na uongozi waliouzoea, na wanachokihitaji kwamba makamo mkuu wa shule wa Sangu aendelee kushika shule mpaka pale watu watakapomaliza form 6. Nafikiri ni hoja, ni jambo tu la kukaa na kuzungumza, na sisi kama chama tunaweza tukaliruhusu hilo likaendelea.
Amina.
Hatimaye mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila akiwa ameambatana na kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Yulk Mateo amefika hapa na kuzungumza na walimu pamoja na wanafunzi. Mkuu huyo wa mkoa amesema kwamba mwalimu ambaye wanafunzi walikuwa wakimtaka aendelee kubaki hapa ataendelea kubaki mpaka pale taratibu nyingine zitakapotajwa hapo baadaye.
CCM hoi! Hamjambo? Marhaba. Hebu nyosha bango linasemaje? Nyosha bango, nyosha bango, mnataka nini? Haya, hili jingine Kapyela for nini na nini na nini katibu. Haya, tusikilizane, tusikilizane. Tusikilizane jamani. Haya, nimeyaona mabango yote. Mshushe tu. Nimekuja hapa nikijua kwamba mnataka kufanya fujo kwenye jiji la Mbeya. Na kwa kweli kitu ambacho kingewapata msingekuja kukisahau maishani mwenu. Nimetoka haraka ofisini peke yangu bila hata gari ya msafara yoyote, ili nije nione huyu anayetaka kufanya fujo katikati hapa ni nani. Kwa hiyo ni wasihi jambo moja, iwe ni leo au ni kesho, tumieni pia njia sahihi za kuweza kufikisha malalamiko yenu. Mnaweza mkaomba hata kibali muandamane kuja kwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa ni baba yenu. Msikae barabarani mkaja mkafanyaje, mkagongwa hata na magari na kitu kingine cha namna hiyo. Mnasema sisi RPC tunataka twende kwa mkuu wa mkoa, na akiwazuia nitamwambia waruhusini, hao ni watoto wetu. Sasa kwa kuwa mnamtaka huyu mwalimu, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi taifa Mheshimiwa Dr. Mndolo amenielekeza kwamba mamlaka yake kwa muda anayakasimu kwa mwenyekiti wangu wa jumuiya ya wazazi wa mkoa, na kwamba huyo mwalimu aendelee kukaimu nafasi hiyo hapa sana.
Naam, hivi sasa wanafunzi pamoja na walimu wanatajwa kwamba wataendelea na shughuli za masomo hapa shuleni kuanzia siku ya Jumatatu. Kumbukwe shule hii ni ya kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita, na hivi sasa tunavyozungumza tayari wanafunzi wameridhika kwa kuendelea na mwalimu ambaye wao wanasema kwamba walikuwa wanampenda kwa sababu walikuwa wanamzoea. Kutoka hapa kwenye shule ya sekondari Sangu jijini Mbeya, mimi ni Sau Gorin na hii ni Umoja TV.
Paradise Mission Pre and Primary School iliyoko mji mdogo wa Mbalizi mkoani Mbeya tayari imesajiliwa rasmi kwa namba EM 18179. Shule ni ya kisasa yenye ubora wa kimataifa. Wameanza kutoa fomu za kujiunga kwa madarasa ya awali na msingi, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na sita. Shule ni ya kutwa. Karibuni. Ada yao ni nafuu kabisa.